Katika kitabu cha Genesis ama Mwanzo, Kiabiriria ukipenda Mwanzo, na ninataka twende Genesis 11. Kuna kazi Mungu anataka kufanya na ningetaka tumuachilie aifanye. Bwana atukuzwe. Kuna kazi Mungu anataka kufanya na ningetaka tumuachilie aifanye. Wakati mwingine tunasahau kumwachilia Mungu kazi aifanye, but mimi ningetaka tumwachilie Mungu leo kazi aifanye. Na Bible inasema ya kwamba 11, nchi yote ilikuwa na lugha moja. Ushike sana, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Verse number 2 inasema ya kwamba, na nimesema ni Genesis 11, ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tabarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Verse number 3 inasema ya kwamba wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayafanye tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Verse number 4 inasema ya kwamba wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Verse number 5 inasema ya kwamba Bwana akashuka ili auone mji wa mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Verse number 6, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wayafanyayo, haya ndiyo wanayoanza kufanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. But number 7 inasema ya kwamba haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao ili wasisikizane maneno wao kwa wao. Verse number 8, basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Bwana asifiwe. Siku ya leo nitayasuguza maneno ambayo sio mengi sana kuhusu watu ambao wamekusanyika mahali. Bible inatuambia hawa walikuwa ni watu ambao wamejikusanya, na ukiangalia sana walikuwa wana wa Noa. Inasemekana walikuwa wana wa Noa. Wakati Noa alikuwa ametoka ndani ya safina, Biblia inasema ya kwamba alilima sana na akafanikiwa katika ukulima wake, na kwa hivyo alipofanikiwa alitengeneza divai, alitengeneza pombe na njia ingine, na akanywa akanywa akanywa. Na baada ya kunywa hiyo pombe, Bible inasema ya kwamba akajisahau, akatoa nguo zake zote na akakaa uchi. Alipokaa uchi, vijana wake mmoja alienda na akapata baba yake yako uchi, akafurahia sana, na akaenda akaita yule mwingine aje aone uchi wa baba yake. Lakini kwa sababu yule ni mwana mwelefu, alichukua kiblanketi kana gishuka. Biblia inasema ya kwamba akaenda kinyume nyume na akafunika baba yake, kwa hivyo hakuona uchi wa baba yake. Na Bible inasema wakati pombe iliisha, wakati ulevi uliisha, Noa alijua yale mambo, na akaambiwa ya kwamba kuna kijana yake mmoja alikuwa amecheka sana kwa sababu aliona uchi wa baba yake, na mzee akamlaani huyo kijana na akaachilia laana juu yake kwa sababu ya hilo tendo. Wakati aliachilia laana, Ndio hao watu wakaenda wakaona ya kwamba kwa sababu tumeshalaaniwa, kama tutakaa hivi tunaweza isha ama tunaweza tawanyika, wacha tutafute jambo tutakalolifanya ndio litulete pamoja. Wakasema ya kwamba watengeneze mnara wa Babeli. Praise the name of the Lord. Na kuna yule alikuwa anawaongoza kutengeneza huo mnara wa Babeli, na nilikuwa ninafuata historia ya mnara wa Babeli. Walikuwa nasema ya kwamba walikasirika sana kwa sababu ya vile Mungu alimaliza dunia. Unanishika? Walikasirika sana kwa sababu ya vile Mungu alimaliza dunia na maji na akamaliza vitu zote. Sasa kwa sababu walijua Mungu anakaaga biguni, wakasema ya kwamba wacha tujenge huu mnara uende mpaka biguni. Na sababu ya kujenga mnara, sijui kana kwamba unajua, walikuwa wampate Mungu huko aliko, wamshambulie. Bwana asifiwe. Mathondekaga ũrĩa megwaka makinyire Ngai nigetha makamuhũre mbara nĩ tondũ wa ũrĩa aninire thĩ na kĩ. Turanyitana. Kwa hivyo mpango wao ulikuwa wajenge ndio wamfikie Mungu, awaambie kwa nini alimaliza dunia na maji. Na wakaanza kujenga, na walikuwa na bidii sana, maana walikuwa wamekasirika sana. Mungu aliua vitu vyote, kwani huyu Mungu ni nani? Na wakawa wanajenga huo mnara. Wakati walikuwa wanajenga na wanaendelea, Mungu akasema he, na tushuke tuone kile watu hawa wanafanya. Wakati Mungu hata yeye alishuka, alisema he, na watu hawa lugha yao ni na usemi wao ni moja. Kwa hivyo hawa watu kile wamekusudia kufanya wanaweza fanya. Praise the name of the Lord. Wanaweza. Kwa hivyo Mungu akasema ya kwamba ili wasijenge hii mnara, kwa maana huu mnara haujengwi kwa sababu ya wema, wanajenga kwa sababu wana mawazo yasiyofaa na mawazo ya kulipiza kizazi. Kwanza kwangu, kile mimi nitafanya ni kufanya watu hawa wasije wakasikizana. Na Mungu akasema ya kwamba twende tuwachafulie usemi, ama twende tutawanye lugha zao. Na basi Mungu akashuka. Bible inasema wakati Mungu alishuka alitawanya lugha. Praise the name of the Lord. Akatawanya lugha. Wakati Mungu alitawanya lugha, mambo yakabadilika. Praise the name of the Lord. Mambo yakabadilika. Wakati mambo yalibadilika, kwa maana watu wale wakati walikuwa wanajenga, wacha niwaonyeshe vile kulienda. Wacha niwaonyeshe vile kulienda. Hapa tuna Mluya. Bwana atukuzwe. Nataka nikuonyeshe usemi vile Mungu alifanya. Maana watu walikuwa naongea kama vile sasa sinaongea Kiswahili. Wote tunaelewa kwa maana naongea lugha ambayo inasikika na watu wote. Na ndio maana hata Paulo alisema ya kwamba tukiwa kanisani mtu asinene na lugha ambayo watu wengine hawataelewa. Lakini afadhali uongee maneno machache ile. Unajua watu wengi tuko na Kisungu lakini kuipanga ndio problem. Praise the name of the Lord. Msalimia mwenzako hivyo. Bwana asifiwe. Na kuna watu Mungu amepatia neema, anakipanga kinaingiana. Kuna watu wako na Kiswahili lakini kuipanga waiongee hiyo Kiswahili ndio shida. Kwa hivyo wako na Kiswahili chache na wako na Kisungu chache ile wanaweza ongea. Kuandika unaweza pata anaandika yote, lakini akifika kuongea ni kidogo. Sasa Paulo akasema ukifika kanisani tumia hiyo yako kidogo ndio ubariki watu wote. Maana ukinena na lugha kuna watu wengine hawatashika kile unachokisema. Kama mimi ni Mkikuyu, nikija hapa niongee na Kikuyu, kuna watu wako hapa hawasikii Kikuyu. Kwa hivyo hataweza kuelewa vile nimesema. Kwa hivyo Mungu vile alifanya, aliondoa hii lugha ambayo watu wanaelewana, akaleta lugha ambayo watu hawaelewani. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Isaac kuja hapa. Isaac ni Muluhya. Praise the name of the Lord. Ndio maana mnaona tunatumia nini? Kiswahili. Bwana atukuzwe. Ticha kuja. Ticha naye ni Mkamba. Praise the name of the Lord. Fredi naye kuja. Fredi naye ni Mkisii. Simpigie Mungu makofi, hii kanisa iko na wa... Bwana atukuzwe. Haleluya. Wamwangi na wewe kuja. Pastor wa Mahiga naye ni Mumeru. Hey, na tumebarikiwa. Mpeni Yesu makofi.
Bwana atukuzwe. Sasa nimewaita hawa kwa maana ninawajua, na hawa lugha zao ni tofauti kabisa kabisa kabisa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ninataka huyu brother, amen, Bwana asifiwe, atuambie na lugha ya kwao, Mungu anakuja kuwabariki na lugha ya kwao. Okay, wacha tupewe microphone. Georgia, asante. Hata huyu ukimuona ni half caste ya Baruya na Kikuyu. Bwana asifiwe. Huyu ni Mluya nusu, Kikuyu nusu. Huyu Georgie namuona hapa.
Praise Jesus.
Amen.
Nyasaye echa khubakhonya.
Hebu sema tena.
Nyasaye echa khubakhonya.
Mweshika vile amesema. Nyasai, hebu ongea na hii yangu na uongee na sauti.
Okay. Nyasaye echa khubakhonya.
Nyasai.
Echa khubakhonya.
Haya, na wewe Mungu anakuja kuwabariki.
Nyasaye ngoja ariko basesenia.
Nyasai.
Ngoja ariko basesenia.
Eh?
Ngoja ariko basesenia.
Ngoja wewe. Na wewe.
Ngai nũkũka ũmwathima.
Ngaingo hii iko karibu kidogo. Na yako.
Ngai nĩejĩte ũmũtharima.
Si mnasikia hizo lugha zote? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo huyu akisema hivyo vile umesema Mungu anakuja kuwabariki. Hebu sema.
Ngai nũkũka ũmwathima.
Huyu hawezi elewa vile amesema, lakini hata labda anamwambia jambo zuri kabisa, anamwambia amen, lakini huyu haelewi, kwa hivyo hawezi saidika na hawezi barikika. Praise the name of the Lord. Huyu naye pia akiongea na hiyo lugha yake haeleweki. Bwana asifiwe. Na kwa sababu na sisi hatuelewi vile anasema, kwa hivyo sasa Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, watu waambie wote waimbe wimbo moja, kila mtu aimbe na lugha yake. Amen. Hapa kutakuwa namna gani? Si watu wanaonekana kama wazimu. Huyu aibe na lugha ya kwake, na huyu aibe na huyu aibe na huyu, na waanze wote kuimba, waibe mara moja. Amen. Kutakuwa namna gani? Amen. Si kutakuwa na confusion. Kwa hivyo hakutakuwa na kueleweka. Sasa Mungu aliachilia hiyo confusion kwa wale walikuwa wanajenga ukuta wa Babeli. Na alipoachilia huyu akaanza, huyu sasa akawa Mluhya, na hata ukimwangalia vizuri, hebu angalieni hii chali vizuri, si inakaa Kikuyu? Amen. Lakini ni Mluhya. Bwana huyu at least anakaa. Nendeni mkae. Bwana wabariki sana. Praise the name of the Lord. Mpeni Yesu makofi mazuri. Sasa nilikuwa nataka niwaambie hivi. Mungu ili aonekane katika maisha yetu na ili Mungu afanye kazi nzuri katika maisha yetu, kuna watu ambao wanafaa waharibiwe usemi. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Hello. Hebu imagine hawa watu walikuwa hapa wote. Amen. Wanataka kuja kukufamia, lakini kila mtu anaongea na lugha yake. Wataweza? Bwana asifiwe. Wataweza? Kwa hivyo mchana wa leo ujumbe ambao niko nao ni ya kwamba ningetaka tuamini na tuombe Mungu leo, na hii iwe maombi yako mpaka Kristo atakapokuja. Mahali popote utajua kuna maadui, sema ya kwamba Mungu usikubali wasikizane. Praise the name of the Lord. Unatangaza ya kwamba nimewaharibia usemi, nimetawanya lugha zao, nimetangaza hawatakubali ana. Praise the name of the Lord. Even wakati Jesus Christ alikuwa asulubiwe pale msalabani, neno linasema ya kwamba watu waliambiwa watoe ushuhuda, kila mtu ashuhudie kulingana na vile anajua shida ya Yesu na vile Yesu alifanya. Imagine Bible inasema ya kwamba kila mtu aliongea kivyake, maushuhuda yao haikukubaliana, haikuigiana. Praise the name of the Lord. Mpaka wakakosa ushuhuda wa kumweka Yesu msalabani, maana hicho ndicho walikuwa wanatafuta. Kwa hivyo mchana wa leo ombi langu ni hili ya kwamba tumwambie Mungu Awatawanyie maadui wetu usemi. Praise the name of the Lord. Tuachilie kitu inaitwa confusion katika maadui wetu, katika ufalme wa shetani. Praise the name of the Lord. Hello. Watu wale wanafanya deliverance, mnajua ya kwamba mtu anapofanyiwa deliverance na wachungaji ambao wale wako hapa, maana tuko na wachungaji na Mungu ainuliwe. Tuko na Somarebo, Pastor Magi, praise the name of the Lord. Amen. Tuko na my friend Pastor Ellen, Pastor Ellen, kwa muda sijakuona, Bwana asifiwe. Wanajua kwamba ili mtu afanyiwe deliverance, afanyiwe ukombozi, ukiona mtu anasumbua sana, kitu kimoja unafaa kwanza kuachilia ni confusion kwenye utawala wa shetani, ili vile mapepo yalikuwa yanawasiliana yanakosa mwelekeo, yanakosa ile communication, yanakosa kule kushikamana, kule kuugamana. Ukishaachilia confusion katika ufalme wa giza, huyu mtu lazima utamkomboa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nikwambie na Biblia, Bible mnasikiaga inasemanga ya kwamba Yesu alienda kwa shetani na akachukua funguo wakati Yesu aliwekwa msalabani. Bwana asifiwe. Si kulikuwa na giza kuanzia saa ngapi mpaka ngapi? Nyinyi wasomi wa Bible. Yeah? Mi nasikia saa 6 mpaka, na labda hujawahi jua kwa nini ilikuwa hivyo. Mungu alifanya hivyo ndio shetani awe confused, maana ilikuwa mchana lakini giza ikaingia. Shetani akifikiria nini kimeendelea, Yesu alikuwa tayari amefika kule, maana mapepo na utawala wote wa giza umekuwa confused because giza imetoka wapi mchana? Yesu akaingia na akachukua funguo. Praise the name of the Lord. Sasa giza, nuru ikirudi, tayari Yesu alikuwa amechukua funguo na amemalizana na shetani. Amen. Na Bible inasema nini? Akawafungulia wale watakatifu wote walikuwa wamekufa kabla yake. Na Bible inasema walionekana wakitembea kwenye miji ya Jerusalem, akina Ibrahimu na wale wengine walikuwa wamekufa mbele wakiwa watakatifu, walionekana wakitembea. Maana Yesu alipoingia alienda akawafungulia kule walikuwa wamefungwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hapo ndipo sisi tuliachana na maroho ile inaitwa ngomi. Nĩ mwanyita? Tondu Jesu nĩ athire akĩhingũrĩra maroho macio makomete kũu. Ngomi icio cia Ibrahimu na arĩa angĩ agĩcihingũrĩra nake akĩriũka. Nĩkĩo muonaga sisi maroho maitũ, hata watu wale wamepumzika, yanaenda kule maroho ya watu wale watakatifu yanaendanga. Kwa hivyo haikuagi huko. Nĩkĩo ithuĩ tũtarongoragia ngomi. Twĩkuo andũ a Ngai. Tondu hapo isipokuwa ni mwili umewekwa, hiyo roho ya huyo mtu imeenda pamoja na Mungu, imeenda kule maroho ya watu wale watakatifu yanakaanga. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Umeelewa vile ninasema? Kwa hivyo confusion every time katika maisha yako, achilia confusion katika utawala na katika ufalme wa giza. Hata wakati utasikia kwamba kuna watu wanapanga mabaya juu yako, ambia Mungu, ninaachilia confusion. Alafu kuna kitu kingine tunaachilia, the blood of Jesus kama tear gas. Unaambia Yesu ya kwamba nimeachilia damu yako kama tear gas, itawanye hao watu. Bwana atukuzwe. Na hii ndio mbinu tulitumia ili tumalize nguvu za Mungiki katika nchi ya Kenya. Wakati ambao hao watu walikuwa nakata watu shingo kila wakati, wakati walikuwa wamestua kila mtu, kanisa lilishikana na tukaomba confusion. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Maana watu wakipata confusion, hata adui yako, Bwana asifiwe, adui yako akipata confusion hataweza kukuataka. Bwana atukuzwe. Amen. Amen. Na kuna mtu mwingine katika Bible, wakati Hezekia alikuwa amekusanyikiwa na mtu ambaye anaitwa Senakeribu, alikuwa amekuja kumfamia. Na Hezekia akaomba Mungu sana ili Mungu aweze kuwasaidia na kuwakomboa. Mungu alimwambia kwamba huyu mtu atapatwa na roho ya confusion na hataweza kuingia kwa nchi yako, hataingia. Hata kama amekuja kufamie, nitampiga na roho ya confusion. Wakati ambao Alikuwa amejiandaa kuingia kapambane na Hezekia. Bible inasema ya kwamba kuna watu walikuja wakamuuliza, we umekuja kuattack Hezekia na kwako tayari maadui wamefika. Akachanganyikiwa. Kuliko aende kuattack wana wa Israeli, alirudi kwake, na aliporudi kwake Biblia inasema ya kwamba vijana wake wawili wakamuua na wakachukua ufalme wake. Mwathani arogocwo. Ngai arohũra thũ ciaku na confusion. Uga ameni okorwo nĩ ũrĩ thũ handũ. Mungu apige maadui wako na confusion. Wachanganyikiwe wasiweze kukuroga tena. Wachanganyikiwe wasiweze kukuombea maombi mabaya tena. Wachanganyikiwe wasiweze kukuattack tena. Wasiattack mambo yako na maisha yako tena in the name of Jesus. Sauli wakati alikuwa anakibizana na David ili ammalize, kuna siku ambayo watu waliona kama ako confused, maana akiwa anakibizana na David alijazwa na Roho wa Bwana, kaanza kunena na lugha na kutoa unabii. Bible inasema ya kwamba alitoa unabii mpaka akajisahau, akatoa mpaka nguo. Alikuwa anatoa unabii akiwa hana nguo. Kwa sababu ya nini? Ya confusion. Alishikwa na hiyo spirit ya confusion na akanena mambo makubwa sana, vile Mungu atainua Daudi, vile Mungu, na huyu ananenea ndiye anatafuta mali. Praise the name of the Lord. Koguo ndatangatha kuma umuthi maadui wenu wapate confusion kuliko wawalaani wawabariki, kuliko waweke X wanaweka light, kuliko waondoe jina lako wanaweka yako. Pokea hiyo in the name of Jesus. Hallelujah. Mungu alipoachilia confusion, huo mnara wa Babeli haukujengwa tena. Leo ninatangaza zile kazi zote zinafanyika maishani mwako kinyume na mapenzi ya Mungu zisije zikaendelea tena. Katika familia yako isije hiyo kazi ikaendelea tena. Hiyo maroho ambayo yalikuwa yanaitwa monitoring spirit, kazi yayo ni kumonta vile unafanya, yanaharibu, yanamonta vile unaenda. Ninatangaza from today hayatakuona tena. You are covered by the blood of Jesus. Familia yako iwe covered by the blood of Jesus. Kazi yako iwe covered by the blood of Jesus. Now and forever. Sema amen. Sema tena vizuri. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo the spirit of confusion iingie ndani ya kambi za maadui wako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi wakati mwingine niangalianga wachungaji wengine marafiki zangu wakifanya deliverance. Na sana sana nilipenda sana kumwangalia James Maina Ng'ang'a. Na ninaona hata akitoa pepo anaiambia, sijui kama ushawahi muangalia, anasema changanyikiwa, changanyikiwa. Mshawaiona hivyo? Kama ushawaisikia akisema hivyo, fanya mkono hivi. Ya, hata wewe ambiaga mapepo ifanye nini? Ichanganyikiwe. Na unaona akiambia huyo mtu, akiambia hiyo mapepo changanyikiwa, unaona huyo mtu ameanza vituko. Maana sasa zile mapepo zilikuwa zinafanya kazi, zimeanza kuchanganyikiwa. Zikichanganyikiwa lazima ukombolewe na lazima ubarikiwe. Praise the name of the Lord. Unafaa kumwambia shetani, changanyikiwa Disemba nipate baraka yangu. Changanyikiwa nipate kilicho changu. Changanyikiwa niinuliwe. Changanyikiwa nipate mema. Bwana atukuzwe. Ndirakimenya no uhoe uguo ndakwira. Mimi najua unaweza omba hivyo. Bwana asifiwe. Na sasa kwa sababu nilikuomba dakika 15 nikuhubirie na hata zimepita, kwa nini usijiombee tumalize ushirika? Inamisha uso wako uanze kujiombea na kuambia Mungu ya kwamba zichanganyikiwe hizo maroho zinazopigana na mimi, zichanganyikiwe popote zilipo, zichanganyikiwe in the name of Jesus. Tangaza kuchanganyikiwa kwa hayo maroho machafu, kuchanganyikiwa kwa huo utawala wa giza, kuchanganyikiwa kwa huo utawala wa adui in the name of Jesus. Bible inasema ya kwamba utawala uliokuwa mnara uliokuwa unajengwa wa Babeli, Mungu alitangaza kuchanganyikiwa kwa wale watu, Wakachanganyikiwa. Wakati usemi ulibadilika, na wao walichanganyikiwa. Na mimi siku ya leo ninatangaza kuchanganyikiwa kwa kila adui anayefuata maisha yako, kwa kila adui anayefuata biashara yako, kwa kila adui anayefuata mambo yako, anayefuata familia yako. Adui achanganyikiwe, shetani achanganyikiwe, mapepo yachanganyikiwe, waganga wachanganyikiwe. In the name of Jesus, the month of December, ninaachilia kuchanganyikiwa kwa maroho machafu, kwa maadui wako wote wanaopigana na wewe, wachanganyikiwe. Ambia Bwana wachanganyikiwe hao maadui wanaopigana na wewe, wasiconcentrate tena, wasiwe pamoja tena. Mungu atawanye, Mungu awatawanye, Mungu aachilie confusion katika kambi ya adui. Ninaachilia confusion katika kambi ya maadui. Ninaachilia confusion katika utawala wa giza. Ninatangaza deliverance kwa watu wa Mungu. Ninatangaza ukombozi wachawi na urogi wao. Ninaachilia confusion waganga na uganga wao. Ninaachilia confusion maroho ya devil worshiper. Ninaachilia confusion kila mateka. Ninaachilia confusion in the name of Jesus. Wacha hiyo maroho ichanganyikiwe katika jina la Yesu. Yanayotesa, yaliyoshika, yaliyokamata, yachanganyikiwe, yaachilie chochote ambacho yamekamata, ambacho kimeitanishwa na wewe. Ninatangaza yachanganyikiwe, yaachilie baraka yako, yaachilie baraka ya familia, yaachilie baraka ya Disemba. Maroho yao yachanganyikiwe, yaachilie ushindi wako, yachanganyikiwe in the name of Jesus. Kule walipeleka kesi yako, wachanganyikiwe, wakupatie victory, wachanganyikiwe, upate promotion in the name of Jesus.